Unaweza enda ukafutika.
Isha. Ndio maana Barbara kaja. Hivi hamjui? Ndio maana kaja Barbara. Hivi hamjui?
Baada hiyo issue kuwashinda,
Brother, mimi kukupa thamani ya kuandika jina lako na jezi yangu hii ambayo nimenunua hapo kwa Shafi Dauda shilingi 45,000, jezi original inapatikana hapa. Sema kupa thamani kuandika jina langu ili Barbara Gonzalez, nikampa na namba 10. Brother, hii ni zawadi kubwa nampa Barbara hii. Hii jezi nakwenda kumpa Barbara Gonzalez.
kwamba unataka kusema yeye kwenye mpira wa miguu ndo kama namba 10 mtengenezaji.
Brother, yule ni namba 10, ni kiungo mchezeshaji Barbara. Yaani Barbara ni kiungo namba 10 kama hii jezi ilivyoandika Barbara Gonzalez. Hii hapa. Brother, yule ni hatari. Yule mama amekuja, subiri utaona mabadiliko. Na haya mabadiliko ndio tulikuwa tunapigia kelele sisi. Tunahitaji watu wa mpira ndio hawa. Umeelewa eh? Yes, Simba ijayo inafurahisha kwa sababu tayari watu wa mpira wamekuja, usajili umesimamiwa vizuri na dirisha dogo kwa vyuma hivi. Dirisha dogo baba, jiandae, unaweza kusikia chochote.
Dirisha dogo.
Kaka jiandae, dirisha dogo unaweza kutikisa dunia.
Kwamba hata yule mchezaji pendwa mliokuwa mnamtaka akaja.
Kaka dirisha dogo jiandae kwa vyovyote. Sasa chuma nimepewa dirisha dogo. Brother hatari, hiyo Simba hatari. Baba, kuna baba hapa, kuna Azim Dewji anatokea kushoto kama wing ateleza vile. Orthodox wing, inverted wing, unamsema Azim Dewji anatokea kushoto.
Hicho kikosi cha Simba.
Alafu kulia nampiga namweka pale Hussein Kita. Katikati kiungo mkabaji namweka Swedin Kwabi. Kaka huyo hatari, huyo disconnector.
Nataka kutuambia ndio Simba asali na maziwa.
Alafu kule mbele kule anasimama mtu mzima mwenyewe Crescentus Magori namba 9, inakuwa kifuani kamba hiyo.
Jonas
Yaani hapo tunachambua hapo. Hiyo ni CAF Champions League imesimama hivi nusu finali hiyo. Ahli National Ahli apumulia mazafu pale Benjamin Mkapa, Magori kakaa juu pale. Na niwaambie wana Simba. Niwaambie wana Simba. Barbara Gonzalez atakuwepo Simba Day. Njooni wana Simba mumpokee Barbara. Crescentus Magori atakuwepo Simba Day. Wana Simba njooni Simba Day mumpokee mwenyekiti wenu mpya wa bodi aliyebeba maono ya wana Simba. Crescentus Magori. Wana Simba, Swedi Nkwabi atakuwepo pale Simba Day. Njooni kwa wingi. Nunua jezi yako kwa Shafi Dauda hapa, jezi mpya, jezi bora, jezi original.
Kwa nataka
Kampuni Jeruti Rogasira ameshusha mzigo, jezi original, vaa pendeza, njoo Simba Day. Simba ijayo brother. Simba ijayo brother. Nitatamba sana kaka DR.MO Mo. Nitaongea mpaka koo itakauka.
kwa
Dokta, umeona jana Snkoma pamoja na goli Koma
Mama. Ah kaka.
akiwa na timu taifa ya Chad.
na nani Ekua, Celestin Ecua amewapunguza viungo wa
Ekua.
Yani kaka yes go brother, yes go hata DR.MO Mo anafunga brother.
Ulaya huko. Amevuta amevuta kaweka.
Si hata mke wangu leo anafunga ndugu yangu.
Alafu anakuambia huko na Diarra katoka na clean sheet.
Ah kaka. Anyway, Yanga wana timu nzuri. Tunawaheshimu. Na lazima wana Simba ili walijue kwamba Yanga wana timu nzuri. Lazima wana Simba wajue Yanga wana timu, na lazima bodi yetu ya wakurugenzi iliyoteuliwa jana na mwekezaji wetu wa klabu ya Simba, Rais wa heshima, wajue kwamba wanakuja kucheza, wanakuja kuisimamia klabu ambayo inataka matokeo, na wanajua. Bodi mpya iliyokuja juu jana, iliyoteuliwa jana, lazima ijue wana Simba tunataka matokeo. Lazima wajue tunataka ubingwa, tumechoka mara nne, hatuna miaka minne hatuna ubingwa. Hii bodi mpya tunaomba wajue maumivu ya mashabiki na wanachama kwamba tunataka ubingwa, tumechoka kufungwa na nani? Na Yanga. Wafanye wanavyoweza tupate ubingwa msimu huu, tufanye vizuri kimataifa, tuchukue FA na Yanga afungwe vya kutosha. Hayo ndio majukumu tumewapa. Wana Simba tunataka furaha. Masuala ya Lassine Kouma sio nani ni ya kawaida. Ukiwa na uongozi mzuri imara unaojitambua unapata matokeo. Sisi tulikuwa na feri hapo tu. Unaelewa? Wamekuja viongozi bora, tuwape mshikamano, tuwape ushirikiano, twende tukasimame imara kuijenga Simba bora, Simba yenye nguvu, kwa neno nguvu moja, ili mwisho wa siku na sisi tuachieve msimu ujao, tuchukue na sisi ubingwa. Tumechoka. Unaelewa? Yes, kwa haya ndio ushauri wangu kwa viongozi waliokuja.
Lakini Dr. Yanga pia nao wanajipanga kwa sababu wameona nimebadilisha bodi, na hata kina Harris nao watakuwa wanabadilisha na pia mbinu za kupiga kwenye kichwa sasa.
Yes, na ndio maana nimesema wana timu nzuri, hatuwezi kuwabeza kwa sababu hata kesho kutwa tarehe 16 wiki ijayo tunacheza Ngao ya Jamii.
Ngao ya
Tunakwenda kucheza na Yanga ambaye ndio mtetezi wa Ngao ya Jamii. Maana yake tafasiri yake, ili uchukue hiyo ngao lazima umfunge Yanga Afrika. Ni vyema tukachukua tahadhari zote dhidi ya Yanga Afrika.
Ni vyema tukienda kuna mechi ya dabi ya Yanga Afrika tukajua kwamba tunacheza timu nzuri na yenyewe na wana ubora wao na ndio mabingwa watetezi, ili sisi kama tuna ubora tuongeze mara 10 yake tuweze kuwashinda na kuchukua taji la kuanzia msimu. Unanielewa? Mara baada ya Ngao ya Jamii kutakuwa tarehe 20 tuna mechi Gabon, tunakwenda Botswana kucheza na Gaborone kule CAF Champions League, tiketi ya kwanza kwenye first round. Baada hapo tunarejea Tanzania mwisho wa mwezi kucheza mechi ya pili. Baada hapo tunakwenda Tabora kwa ajili ya kufungua ligi kuu sasa kucheza Tabora United tarehe 30 pale kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Natumaini yangu kwa kikosi ambacho tunacho, kwa ubora wa benchi la ufundi, kuwepo Mwalimu Fadlu Davids aliyekuwepo msimu uliopita, lakini plus hao uongozi waliokuja wazuri, na imani kubwa sana Simba Day nitakuwepo, Mungu akinipa uhai, na mechi zote za ligi kuu nitahudhuria kama msimu uliopita, na Mwenyezi Mungu na Simba mwaka huu huo wa kwetu.
Dokta anasema amekuja Tanzania One Yakubu kwenye kikosi. Pin-Pin Camara shughuli yake anasema imekwisha. Spider-Man, kwa hiyo unaona Spider-Man shughuli imekwisha.
Hapana, Yakubu Sulemani ni mmoja ya magolikipa bora sana, magolikipa wazuri ambao tunao kama taifa, national wise, maana yake ni mchezaji wa timu ya taifa matilio huyu. Umeona amecheza kwenye CHAN kwa mafanikio makubwa, ameondoka na clean sheet. Amefungwa mechi moja tu, mechi mbili ya kumaliza group stage pamoja na robo finali. Kwa hiyo amefungwa mabao mawili mashindano yote. Tumi ni mmoja wa magolikipa bora sana ambao tumewahi kuwapata. Uwepo wa Yakubu Sulemani kwenye eneo la goalkeeping unamsaidia pia kuimarika kwa Musa Pimpin Kamara ambaye alikuwa amebaki peke yake mara baada ya kuondoka Ayubu Lakred pamoja na Aishi Salum Manula. Sasa unapata mchezaji mwenye class A kama aliyokuwa nayo, manake unatoa upinzani. Ukizingatia msimu ujao tutakuwa na mashindano mengi. Tuna CAF Champions League, tuna ligi kuu, tuna FA Federation Cup ya CRDB, lakini pia tuna Muungano Cup, tuna Mapinduzi Cup. Mashindano yote haya yanahitaji watu wacheze, ndio maana rotation itakuwa ni kubwa. Kwa ukiwa una kikosi chembamba, hauna kikosi kipana, utalaumu watu, unanielewa? Kwa hiyo hawa wachezaji wote ambao tumewasajili watacheza regardless namba zao zinakuwa na upinzani mkubwa, kwamba kunakuwa kuna quality zinazotaka kufanana au zaidi, lakini wote wanapata nafasi. Huyo Yakubu Sulemani atapata nafasi, huyo Musa Pipi Kamara atapata nafasi. Kuna kuumia, kuna majeraha, lakini pia kuna adhabu, kadi ya njano, kuna kadi nyekundu. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa na tahadhari upate wachezaji wenye quality sawa. Msimu uliopita tulikuwa tukimkosa Yusuf Kagoma kwenye eneo la kiungo, timu ina sheki. Uongo? Yes, hatutaki kuwa hivyo. Tu ni timu ambayo Yusuf Kagoma akiwa yupo uwanjani, timu inaye mchezaji mbadala ya Yusuf Kagoma ambaye anaweza kukupa work rate ile ile, quality ile ile na matokeo yale yale. Akikosekana mchezaji fulani, aliupo mwingine ambaye anaweza kaziba pengo na mambo yakawa no problem. Unanielewa?
Wanambeza Nangu. Baadhi ya watu wanambeza Nangu. Kwako.